Kibiashara zaidi.
Sasa imeelezwa kwamba kile kilio cha muda mrefu sana cha wachimbaji wa dhahabu cha kukosa dhamana ya mikopo kimefikia mwisho. Hii ni baada ya Benki Kuu ya Tanzania BOT kuridhia kuwadhamini wachimbaji kwa niaba ya serikali. Kwa kuna kilio cha muda mrefu sana kwamba wachimbaji hususan wale wadogo wadogo hawadhaminiki. Kihitaji kupata mikopo katika taasisi za mikopo hizi zinazotambulika, hawatambuliki kama wanaweza kudhaminika kufanya hivyo. Sasa Benki Kuu ya Tanzania imekuja na mpango ambao wenyewe wanasema wameridhia kuwadhamini wachimbaji hao kwa niaba ya serikali. Sasa kufuatia hiyo motisha ambayo Benki Kuu ya Tanzania imeitoa kwa wafanyabiashara wa dhahabu, miongoni mwa mambo ambayo watanufaika nayo pia ni pamoja na ununuzi wa dhahabu kwa bei ya soko la dunia, kuondolewa kwa tozo ya ukaguzi wa punguzo la tozo ya 2% ya mrabaha, lakini pia imesaidia benki hiyo kukusanya tani 2 za dhahabu zenye thamani ya shilingi bilioni 400. Hiyo ni kuanzia Oktoba mwaka 2024, mwaka jana. Sasa wakati wa mafunzo ya kuongeza thamani kwa wanawake wachimbaji yaliyotolewa na kiwanda cha kuongeza thamani ya dhahabu GGR kwa kushirikiana na BOT, ofisa kutoka kitengo kinachosimamia fedha za kigeni kutoka BOT akizungumza katika mafunzo hayo, huyo anaitwa Joshua Mganga, amesema motisha hiyo imeongeza mwamko mkubwa sana kutoka kwa wachimbaji kuiuzia benki hiyo dhahabu ikilinganisha na mauzo ya mwaka 2023. Sasa amesema lengo la serikali kununua dhahabu ni ili kuongeza fedha za kigeni, kuimarisha uchumi na kusaidia wachimbaji wa ndani kuimarisha mitaji yao. Hilo ndio lengo kubwa la serikali kununua dhahabu kwa wachimbaji, kuimarisha uchumi, kuongeza fedha za kigeni na kuwasaidia pia hawa wachimbaji wa ndani kuimarisha mitaji yao. Sasa meneja wa wakala huduma za serikali kutoka BOT Sadiki Nyanzua amesema awali wachimbaji wengi walikuwa hawakopesheki na ilikuwa ikitokana na kukosa dhamana, lakini sasa serikali imeingilia kati kwa kuweka nguvu ili kuongeza uzalishaji wa dhahabu utakaosaidia nchi kupata fedha nyingi. Kwa hiyo saizi wanakopesheka kwa mujibu wa BOT, ambao wenyewe wamejitolea kuwadhamini kwa niaba ya serikali. Unaona eh? Sasa katika mafunzo hayo pia mkuu wa mkoa alikuwepo wa Geita Martin Shigela, ambapo alisema serikali imejipanga kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali ambazo zipo nchini. Anasema katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi, wanawake 1000 wamepatiwa leseni ya uchimbaji na sasa wapo kwenye mchakato wa kutoa leseni zaidi ya 2000 katika eneo la Kigosi ambalo awali lilikuwa hifadhi ya misitu. Hiyo ndio taarifa ikufikia bwana. Wachimbaji kwa sasa wanadhaminika katika maeneo mbalimbali ya kutolewa mikopo na wanaowadhamini watakuwa ni Benki Kuu kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hii ni taarifa njema sana kwa wale ambao walikuwa wakilalamika, sisi kazi yetu ngumu sana, lakini baadaye tukitaka kukopa tuongeze mitaji yetu, tukuze uchumi wetu, tuweke vifaa vya kisasa hapa, tufanye hii kazi, hatudhaminiki. Sasa mnadhaminika kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Una maoni yoyote kwenye hile la kibiashara zaidi, tuandikie kupitia 0683 802966, 0683 802966, na nitakuwa nikiona maoni yenu na kuyasoma vizuri sana kupitia huko, lakini pia kule YouTube nawaona vizuri marafiki zangu ambao mnatuandikia jumbe.